Yeyote unayemuona duniani hana kitu cha kumiliki, maanake yuko chini ya nini? Ya utumwa. Kwa sababu kumbe madhumuni ya Mungu kila mwanadamu awe na kitu cha kufanyaje? Cha kutunza, cha kumiliki. Mungu akaiumba bustani. Hao ni watu wa kwanza, Adam na Hawa, wanapewa kitu cha kutunza. Tunatunza madeni tu, tunatunza matatizo, ni magonjwa, ni nini. Sikatai kuna kukosa katika maisha, ndio maisha yote. Sikatai kuna kuumizwa kimapenzi, ndio maisha yote. Sikatai kuna kushuka kimaisha, ndio maisha yote. Yaani wewe kila siku ni kulia tu, kila siku ni kuhangaika. Sikatai kuna kupanga, ndio kupanga milele. Lini una furaha ya maisha yako? Lini unaufurahia hata huo wokovu wako? Mimi nakwambia ukweli, machozi wanayoyatoa walokole sio machozi ya kumwabudu Mungu, ni machozi ya matatizo. Mtu anayefunga na Mungu anasikia sala yake ni mtu anayefunga friji na freezer zimejaa. Huyo mtu akifunga, Mungu anajua huyo afungi kwa sababu ya matatizo, huyo anafunga kwa sababu ananipenda. Mungu wetu, hapo kabla hujamaliza Mungu wetu, shetani anatuma matukio. Jifanye tu Mungu wetu na hujalipa kikoba, inapita mbele yako. Unasema kwa jina la Yesu. Unabadilisha nyimbo. Baba nitakuimbia milele. Kabla hujamaliza baba hajakufurahisha, ambia amekufanya nini mume wako leo? Linapita pale, umepigwa makofi. Unabadilisha, ipo siku yangu baba. Linapita neno pale, hujalipa kodi kwa watoto. Unasema kwa jina la Yesu. Inapita message, chui, maliza deni lako la songesha. Huwezi kumwabudu Mungu na matatizo, nakwambia ukweli. Kwa hiyo watu wengi wapo kanisani wanalia, sio kwamba wanalia kuabudu, ni mateso wanayoyapitia. Ndio maana ibada hii nimemwomba Baba, moja ya jambo kubwa atakalolifanya akunyanyua kiuchumi 2025. Mtu mmoja aseme napopokea.
Pokea. Pokea.